Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji wa Rais TV, hapa ni Nyakabiga, mashallah, alhamdulillah, tukiwa leo tarehe 11 mwezi wa 7 2026. Bila shaka hapa mbele tuko na mzee wetu, lakini kabla kwenda mbali kabisa, mimi naitwa Abubakar, jina maarufu Aba Sauda. Mzee, karibu sana katika Rais TV. Naam baba, asalamu alaikum tula.
Salamu wa barakatuh.
Mzee wangu, heshima zako, labda jina lako nani?
Mimi naitwa MZEE Ismaili Mfaume. Wa alaikum salam.
Mashallah. Rais TV leo ni mazungumzo machache kuhusu jengo letu hili. Nadhani kwamba katika wanaharakati wakubwa sana katika wazee tumeshuhudia mwanzo kabisa wa ujenzi wa ofisi hii pendwa, tumewashuhudia sana wazee, lakini mashallah tabarakallah ulikuwa unahudhuria sana. Naam, kwa hivyo katika labda kumbukumbu zako shekhe wangu, unaweza ukatuhadisia yani jengo limeanza tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani? Karibu.
Shughuli ya jengo hili
Naam.
limeanza mwaka 2025.
Mashallah. Hebu labda mwaka 2025 ilikuwa ni tarehe gani yani?
Ilikuwa mwezi wa 4
Mwezi wa 4, hayo
tarehe 25.
na 5. Mashallah. Alhamdulillah, labda ni haraka haraka.
Tukipiga hesabu haraka haraka tunaona kama ni mwaka mmoja na miezi mitatu.
Naam. Mashallah. Hebu katika mwaka mmoja na miezi mitatu naona alhamdulillah harakati kabisa nzuri. Mzee wangu, labda yale unakimbia, labda tuseme ilikuwa ni mita 3 na 60.
Mashimo ya yale tulikuwa tukifanyamo, tukiwekeamo maji ya kufanya kazi hii ya kupondia.
Maana mashimo kabisa tuseme msingi haswa alikuwa kuchungulia chini shekhe, labda gari tuseme hiasi inaweza kule kule.
Ndio.
Allahu akbar.
Kweli kweli.
Hebu labda wito wako watazamaji wa kwa kitu gani shekhe?
Watazamaji si tunawaambia kwamba
Naam.
alhamdulillah, kwa kweli na wao ni kama tulishirikiana kwa kazi hii.
Ni kweli.
Na tumeshirikiana kweli
kabisa. Mimi nakumbuka katika kumbukumbu mkarimu mmoja kutoka labda nchi za nje kule katoa yani to aduze alafu akamwambia bwana pia pana kwa yale madogo madogo yale akatini bado kweli una
Na Yalifanyika hayo.
Allahu akbar.
Hayo yalifanyika wakati huyo, yamefanyika hayo inshallah. Na kweli kweli.
Pia labda upande la yani mambo yanakwenda vizuri kwa kutandika yale mawe na tumwage zege chini. Sheikh, unasemaje?
Hii harakati ni tumeanzia kuifanya hivi muda huo ndio tunashughulikia, na leo tunangojea kufanya hivyo, kuhamisha udongo kuweka na kule, ili tushindiliwe pawe pazuri pa sawa sawa, tupate namna tutaendelesha jengo letu inshallah.
Alhamdulillah. Ndugu yangu hapa nafuatilia Steve, tunasema kwanza hebu comment kidogo, alafu na share kidogo, pia subscribe na mashallah pia ujikute katika mtu wa kwanza wa kufuatilia hivi vipindi vyetu ambavyo vinatoka hapa Nyakabiga. Hapa tulikuwa na mzee wetu mzee Ismaili Mfaume kutoka sijui Buyenzi wapi?
Na Mfaume toka Kanyosha Busoro.
Allahu Kanyosha Busoro. Unakuja takriban muda kama saa 12 bwana.
Naam, nilikuwa hapa saa 12 kabisa.
Labda umekuja na pikipiki au gari au miguu?
Saa moja na motokari kaka yangu, tumefanya namna yote mabisi kushida, tumefanya mchango wa mataksi mpaka Muvile, kufika Muvile ndio tukachukua basi ya kutufikisha hapa Nyakabiga.
Alhamdulillah.
Na
Bila shaka ndugu yangu tumesikia mzee wetu Allah mlipe kheri. Pia tunasema katika lugha ya Kiingereza, the higher you go the cooler it becomes. Ni kusema jumba hili jamani, ukilitazama mwanzo kabisa lilikuwa linatisha, lakini wallahi ukiingia kidogo tu basi macho yako mashallah unaona neema, unasema Allahu akbar.
Kumbe pesa zinakwenda kabisa, zinafanya kazi. Ndugu yangu, tunasema hebu muamshe mwenzio. Hii ni akhera hii. Hii ni akhera kabisa, usipitwe. Jumamosi mashallah, njoo ingalau basi uchungulie tu, huenda fikira zako zitajenga. Kwa hivyo inshallah tunasema tunafuatilia RSTV. Hapa tunakwenda katika kuchota udongo ili tuweke katika eneo la nini, eneo la sale pale inshallah. Tulikuwa na ndugu yetu Mzee Ismaili kutoka Busoro, Allah mhifadhi mzee wetu mashallah, pia wazee wapo, tutahoji wengine inshallah baadaye. Wassalamu alaikum wal afa minkum.